Jambo pastor, uko mzima?
Jambo jambo. Amen, amen. Niko mzima kabisa.
Nimekuja. Okay.
Karibu karibu sana. Hapa sit, hapa sit.
Asante. Asante sana. Yes.
Nasikia umenitafuta sana.
Sana sana pastor, nimekutafuta sasa hata kitu inanikasirisha kabisa, imefika mahali pastor uchukue simu zangu.
Simu ni kuwa busy.
Hapana, hapana.
Unajua na deal na watu wengi sana.
Hata ukiwa busy pastor, unaweza kuwa busy, huwezi kuwa busy siku yote mchana yote. Kuna tu time unakuwaga free.
Na operate na washirika more than 1000.
Ni kweli,
Sasa na kila mtu lazima nikuwe na communicate na yeye na communicate na yeye.
ni kweli, mi hapo sikatai, lakini sasa kukosa kuchukua simu mara mbili, mara tatu, mara nne na hujarudisha hata moja ni makosa.
Ni kuwa busy.
Yeah.
Just understand.
Nime understand.
But hiyo tuwashane nayo.
Sasa pastor, first thing first, on to the business yenye imenileta hapa.
Yes. Okay.
Juu nimekutafuta kwa simu imekuwa imeshindikana, nimedropia secretary wako message imeshindikana, nimeona nikuje mwenyewe.
Okay. Uh-huh.
Pastor, nilikuja hapa nakumbuka mwaka ikianza. Unakumbuka the crossover party ile tulikuwa nayo kanisani? Na ukasema hii ni mwaka ya
Hii ni mwaka ya expansion.
expansion.
Yes.
And we were supposed to be expanded as soon as possible.
Yes.
Na hata ukasema tutoe matunda. Kutoka hiyo siku ukasema blessed is the hand that
Giveth than the hand that receiveth.
I've been giving.
Yes.
Pastor, I've been giving. Ile ukweli nimekuwa nikitoa.
Yes.
Kutoka hiyo siku nimekuwa nikitoa.
Okay. Okay. Ni kitu mzuri, ni kitu mzuri, wacha nikuambie.
In fact,
Kutoa ni kitu mzuri sana.
ni kweli.
Sababu unaona kutoa inakufungulia njia mingi sana, inakufungulia milango mingi sana.
Ni kweli. Ni kweli.
So kutoa
Lakini sasa mimi naona ni milango zinafunga.
milango zinafunga.
Badala ya kufunguliwa. Kwa sababu from day one kutoka hiyo 31st kuruka first, saa hizi tuko na 9 months down the line.
Yes. Ni nine.
Sijaona anything na nashindanga nikitoa. Unakumbuka mazishi ya dada Wilkista?
Yes.
Ulituambia tutoe. Mpaka nikajitolea gari yangu na nikaweka mafuta. Ikaenda ikapeleka watu mazishi. Ni kitu mzuri.
Ni kitu mzuri sana.
Lakini wewe ndio uliniconvince na ukaniambia hiyo tu nitoe, nifanye kuwa na moyo wa kutoa. Nilitoa. Haya, offerings, mimi hutoa offerings kila siku. In fact niko na record kila Sunday ni hii. Hizi ni records vile nimekuwa nikitoa offerings.
Uko na records ya kutoa offerings.
Kila weekend, kila Sunday offering. Hii ni offering peke yake. Na unaona kwa offering hakuna siku yenye nimetoa less than 1000. The least, hata ile siku niko pabaya kabisa na ng'ang'ana nitoe 1000.
Naona.
The least nimetoa ni 1000.
Yes.
Hii list ingine, hii ni ile matoleo ya Pastor's Day. Pastor Sunday hakuna siku hata moja nimekosa kutoa. Pastor Sunday natoanga ngapi? 10,000 on the minimum.
Ten.
Hiyo ni Pastor Sunday. Hiyo nimekuwa nikitoa.
Okay.
Hii ingine ni development ya kanisa.
Yes.
Development ya kanisa mimi sasa hii hata sinanga limit. Hii inatoanga vile nimepata. Na unaona hakuna yenye kwa development hakuna siku yenye nimetoa hata chini ya 3,000. Unaona? Hii ni development ya kanisa.
Yes.
All this time kila Sunday every day nahakikisha. Haya, hii ni ya weekday fellowship. Vile nimekuwa nikikuja weekday fellowship.
Okay.
Weekdays fellowship lazima nitoe sadaka. Weekday fellowship lazima nijue vile mchungaji anafika nyumbani. Weekday fellowship lazima nijue vile kanisa inaoshwa. Weekday fellowship lazima nijue vile utu vijana tudogo wa kuosha kanisa vile wanafika nyumbani.
Yes.
Hizo vitu zote nimekuwa nikitoa pastor. Mpaka saa hizi mimi mambo yangu imekwama.
Ndugu yangu, mimi naweza kukuambia ya kwamba unatolea Mungu. Sio mchungaji unatorea, sio kanisa unatorea.
Sasa kitu itakuwa wacha pastor, kitu mimi naona hizi pesa zote nikiziadd up, nimefanya summary. Kuna ile summary nilikuwa nayo hapa. Nimefanya summary. Total hizi vitu zote nimeziadd up. Total zinaenda up to 2.5 million kutoka siku ile nilianza kutoa pesa ya kwanza mpaka saa hii ni 2.5 million.
Lakini ndugu yangu, ufai kuwa unahesabu ati sadaka ni ngapi umetoa.
Hapana, imefika mahali lazima tuhesabu pastor.
Hii mkono ifai kujua hii imetoa ngapi.
Aye, zangu zinajua. Zangu itabidi jue. Sasa mimi kitu nasema, mimi hata sitaki hizo story mingi unaniambia.
Haifai kujua.
Kitu nasema, hii pesa ingekuwa ni kusave, ingekuwa nachukua hivyo na save, ningekuwa na 2.5 million leo as we speak. Ningekuwa na 2.5 million. Nimeongeza mpaka fare ya kunileta hapa. Total ndio inafika mpaka 2.5 million. Sasa hii pesa yote ningekuwa nayo kwa leo. Si unaona ingekuwa imenisaidia. Ingekuwa ni mahali naziwekaga na save. Saa hizi ningeenda kuchukua ingekuwa ni 2.5 million.
Ndugu yangu elewa, bado mwaka haijaisha.
Oh, mwaka haijaisha pastor.
Bado mwaka haijaisha.
Pastor, mwaka haijaisha. Tuko mwezi wa 9 saa hizi, mwaka haijaisha, unaniambia mwaka haijaisha. This is the 9th month tangu tuanze mwezi, tangu tuanze mwaka. Tumebakisha 3 months mwaka ishe, unaniambia mwaka haijaisha.
Na kuelewa kabisa ndugu yangu, na ndio nasema mimi nawapirishiaga kitu inaitwa patience, uvumilivu.
Hakuna. Hakuna.
Mvumilivu hula mbivu.
Mvumilivu hula mbivu.
Okay, nivumilie for how long, pastor?
Sasa si bado ngoja ngoja, bado tunaendelea kuomba, bado najua hata ni kitu mzuri sana unafanya, hizo vitu zenye unafanya zote kwa kanisa, bado tunaendelea kuomba, bado tunaendelea.
Hapana, hapana. Ulisema hii mwaka ulisema ni mwaka ya kubarikiwa.
Ni mwaka lazima, yes.
It's a year of expansion. Na sasa expansion mtu anaexpandiwa mwaka ikiisha. Si expansion mtu anafaa kuona mwaka ikianza unasema yenyewe naye ni mwaka ya baraka. Sasa tumeshapita mpaka mwaka, nani katikati ya mwaka. Tuko almost towards the last end of the month of the year. Unaniambia bado ni mwaka expansion. Mimi na expandiwa ikiisha kwani mimi ni suruali?
Sasa
Ati inaishaga ndio ikiwa ikiendelea kukua kubwa. Elastic imeisha.
kitu ingine inaweza kuwa inafanyika, shida inaweza kuwa sio wewe kutoa, ni wewe na relationship yako na
Hiyo hatukuongelea hapo.
kunaweza kuwa ni wewe na relationship yako ndio unaona mambo yako ifanyiki venye unataka iende.
Hatukuongelea hapo. Hiyo hatukuongelea hiyo. Sasa hata ndio nimekuwa worse. Unaona kabla uniombee mwaka ikianza, sasa hata nimekuwa worse. Mimi hadi naweza kopa deni ndio nilete kwa kanisa. Kitambo angalau nilikuwa nang'ang'ana. Saa hizi hadi yani kukuja hapa na lazima nitafute pesa nakuja nayo kwa kanisa. Kwani mimi naendelea nikirudi na nyuma na wewe unaendelea ukiendelea na mbele?
Kitu tufanye ndugu yangu, kama venye unasema yes, nimeona hapa ni 2.5, hii pesa mimi siwezi kuwa nayo.
Hapana. Hapana. Imagine sasa na hii hata nilikuwa na sawa, hata sijaongezea fungu la 10 iko wapi?
Hii ni
Unajua tithe natoaga pesa hata sina na ni ati ni tithe. Na mwanga tu leo acha nipeleke hii pesa kwa kanisa. Nachukua pesa kwa mtu 50,000 na ileta yote kwa kanisa kama tithe. Hiyo 50 hata nikileta 10 kama tithe ingine mimi ina make sense. Nasema nimekaa sana hii last month sikuleta, nachukua kipesa naleta ati hiyo ni fungu la 10.
Ndugu yangu, sikuongea vibaya, hiyo ndio inaitagwa ujinga, sababu hakuna venye unaweza enda ukope pesa ulete kwa kanisa kama fungu la kumi.
Wewe nipe pesa yangu.
Si ati nakuongelesha vibaya anyway.
Na unasema mimi ni mjinga na niwe naleteanga pesa.
Anyway, hapana. Sasa kitu
Unaniita mjinga na niwe naleteanga pesa.
najaribu kukuambia ni hii 2.5 hii yote ni iko na Mungu. Unajua, si unajua pesa inaendaga wapi? So
Sasa si wewe unaongeanga na Mungu? Si wewe ndio unaongea na Mungu unawambia? Mwambie naitaka. Sahi.
kutakuwa tricky.
Si tricky. Kama unaongeanga na Mungu ana release blessings, mwambie kuna ule jamaa mwingine sitisha blessings yake, release pesa yake.
Sasa ndugu yangu leo ni kama kuna venye hawezi isikia.
Wewe wacha bwana, hizo vitu unaniambia acha kuniambia. Hawezi sikia nini?
Ni
Unashindanga ukituambia God is omniscient, anasikizanga kila mara. Si ni kweli?
anasikiza ni ile sahi dunia iko na mambo mingi inafanyika.
Ongea, wewe ongea.
Unajua Iraq kuna pigano, huko kwingine kuna pigano.
Nani fanya aje pastor? Mi unajua mi si mtu wa mambo mengi. Kwa hii pesa yote hii accumulating total hii. Hapa kuna pesa development. Kwa pesa development yenye nimetoa nimejenga kanisa, siwezi bomoa mjengo.
Yes.
Zile dirisha zilikuwa ziwekelewe, hazitaekelewa, naenda nazo home. Haya, kwa pesa ingine tutatoa pesa ya keyboard, nilitoa 50,000. Naenda na hiyo keyboard. Juu I guess hata mimi nilitoa pesa mingi sana kununua keyboard.
Hakuna
Hiyo naenda nayo saa hii.
hakuna.
Sasa before kesho kama utakuwa umenirudishia hizo pesa zingine na kujia maspika na viti.
Acha nikuambie ndugu yangu,
Kuna kitu unaniambia hapo, tumemalizana. Saa hizi naenda na madirisha na keyboard. Kesho narudia maspika na viti. Na nitakuwa nachukua hivyo moja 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 moja. Mara ya mwisho nitakuja kubeba hii desk yako yote. Tuone utakuwa kwa ofisi gani
hizo ni vitu za Mungu unataka kubeba.
Hizi si vitu za Mungu, hizi ni vitu za dunia. Hii vitu tumenunua jasho yetu. Kuna siku umeenda kwa Mungu akakupea keyboard, ukakuja nao kanisani. Ni si unatuambiaga tutoe pesa. Ngoja wewe.
Neno la Mungu nyinyi mwalijua, lakini nyinyi mwafanya opposite na neno, hamutigishiki, mwafanya hivyo diori wa feve.